Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wananchi watimize wajibu wao wakati wa uchaguzi. Sheria, kanuni, taratibu zimeelezwa na Tume ya Uchaguzi, wafate zile kanuni na taratibu zilizowekwa. Lakini na sisi ambao tunasimamia sheria tutimize wajibu wetu, kwa sababu kuna sheria zinatuongoza tunatakiwa tufanye nini ili uchaguzi wa uhuru na haki. Kwa hiyo wananchi wana nafasi yao ya kutimiza wajibu wao. Sisi vyombo vya ulinzi na usalama tuna nafasi yetu ya kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo kama kuna makundi hayo mawili na wanasiasa pia, kundi la tatu, wana kila sababu ya kutimiza wajibu wao kama wanasiasa. Kwa hiyo makundi yote matatu tujitahidi tusijiingize kwenye uhalifu. Maanake hata sisi polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama, usipotimiza wajibu wako kutokana na sheria, kanuni zilizowekwa, tayari umejiingiza kwenye uhalifu na sheria itachukua mkondo wake. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Tunataka kuona matukio ya ajali yamepungua kiasi gani, matukio haya jinai yamepungua kiasi gani, kuona changamoto ni nini, na baadaye tuwekeane maazimio kitu gani cha kufanya ili uhalifu uzidi kupungua zaidi, ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wananchi wetu wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo la kwanza ni kufanya tathmini ya hali ya uhalifu kwa ujumla kwa miezi hii sita, Januari mpaka Juni mwaka huu, tukilinganisha na Januari mpaka Juni mwaka 2019. Lakini la pili, kikao kazi hiki tutazungumzia swala la uchaguzi. Sasa hivi swala la uchaguzi ni la msingi sana. Kwa hiyo tunajipangia mikakati ya kushughulikia uchaguzi ili kwanza huo uchaguzi uweze kuwa wa amani na utulivu. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba wale watu wachache watakaotaka kuleta uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi tujue namna ya kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huwezi kupata kiongozi mzuri wakati wa uchaguzi kama kuna vurugu. Utapata kiongozi mzuri na mzalendo wakati kuna amani. Lakini lingine ni kuwekeana mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba sisi jeshi la polisi tusiwe chanzo cha vurugu, tusiwe chanzo cha kutotenda haki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ametoa maelekezo kwamba uchaguzi uwe wa haki, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia uchaguzi huo ili haki ionekane imefanyika. Na ili haki iweze kuonekana imefanyika, ni lazima tukutane na kupeana maelekezo ni kitu gani makamanda wanatakiwa kufanya ili uchaguzi uonekane umekuwa huru na umekuwa haki.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.